Mimi siamini Biblia. Una matatizo, unaamini nini sasa? Toka hapa nenda kafe. Kwani sisi hatuko kukusihi hapa, tuko kukunusuru.
Lakini pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Paulo anasema kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Sio lazima niwepo duniani, sio lazima niwe na ubiri na Jumapili ijayo niwepo na ubiri hapa. Hata nikiwa gerezani kivuli changu kitahubiri, historia yangu itahubiri. Hata nitakapouawa kaburi langu lionekane ama lisionekane, litahubiri, kwa sababu mwanadamu sio wewe unaonekana, mwanadamu ni roho. Hata umfiche, mambo yake yanazidi kuongea kwenye moyo. Haleluya! Hapa hatutoi mapepo ya kipumbavu hapa. Hapa tunatoa mapepo yanayoleta uharibifu kwenye jamii. Unapozinizini na watoto wa watu, unaleta uharibifu kwa watoto. Unapozinizini na wanawake za watu, unaleta uharibifu kwa waume zao, unaleta uharibifu kwa wake zao. Unapoibia watu, unapotoa rushwa mahali, unaleta uonevu kwenye jamii. Kwa hiyo hapa mapepo ni mambo yanayosababisha madhara kwako na kwa watu wengine. Hayo mengine ya kuanguka, nenda kwa wahuni huko yakaanguke. Hapa lianguke lisianguke, tunaangalia unaishije sasa. Bado kabangi unapuliza pembeni pembeni, tunakudaka. Bado kwenye simu yako kuna watu unawasiliana nao, mabinti au wanaume, unawasiliana nao, unawaambia hawatanikuta, tutakukuta. Na mujiandae. Mujiandae. Unaona mchungaji nilivyo mzuri? Mujiandae. Acha tu nawaambia mujiandae. Siku yoyote nakusanya simu zote. Mujiandae. Kwa sababu sijakusanya hapo karibuni hapa. Haleluya! 1, 2, 3. Kila uliye na simu inua juu. Kama hutaikumbuka andika jina. Kama hutaikumbuka andika jina juu yake. Ila uliye karibu naye tafadhali usione anaminya chochote. Password utanifungulia wewe nikimaliza kuhubiri hapa. Nikimaliza kuhubiri hapa naingia ofisini pale. Kama umeweka password utakuja pale kuja kunitolea. Wote mlio kwenye mitandao simu zenu kusanyeni kwa kiongozi. Wote mlio kwenye mitandao simu zenu kusanyeni kwa kiongozi. Kusanya simu. Kama hautaikumbuka andika jina lake. Kama hutaikumbuka andika jina lake. Kusanya simu, kusanya simu. Weka ofisini, zinapitiwa, zinakaguliwa WhatsApp, zinakaguliwa YouTube unachoangaliaga, zinakaguliwa SMS za kawaida. Wote salenda simu yako kwa jina la Yesu. Asiwekwa anayeficha. Pigo la Bwana na liwe juu yako. Ikiwa uko hapa na simu yako umeificha kwa namna yoyote, pigo la Bwana na liwe juu yako. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, pepo yoyote ambaye yuko ndani ya simu yako, nasema msalende dakika hii, mweke wazi dakika hii, weka wazi simu yako, weka wazi simu yako. Mkono wa Bwana na uwe juu yako. Ikiwa simu yako hautaiweka wazi dakika hii, nasema mkono wa Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana na uwe juu yako. Weka wazi simu yako. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Aziungamaye atapata rehema. Hata kama una tabia chafu kwa njia yoyote, basi weka wazi tabia yako ili tuweze kukusaidia. Nimekwambia kwa jina la Yesu aliye Hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa utaficha simu yako dakika hii, mkono wa Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana na uwe juu yako. Nasema kwa uwezo wa jina la Yesu. Utakuwa mtakatifu kama Baba wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru haiwashi ikawekwa chini ya pishi. Nuru na taa inawashwa na kuweka juu ya mlima. Simu yako na itakuwa nuru kwa jina la Yesu. Simu yako itakuwa wazi na kila mtu ataishika na kuikagua. Haleluya! Ndio maana tunakwambia Upentekoste wa kizamani katika mazingira unayojua hapana kanisa litakuwa takatifu, basi tutakuonyesha kanisa takatifu katika ulimwengu ulio mchafu. Na ndio maana wanasema hapa sio lazima tuwe wengi, hapa ni lazima tuwe sahihi. Hebu mwambie jirani yako hapa, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hapa sio lazima tuwe wengi, ila hapa lazima tuwe sahihi, lazima tuwe nuru, lazima tuwe taa.
Ila hapa lazima tuwe sahihi, lazima tuwe nuru, Lazima tuwe taa.
Maisha yetu yasiwe na ukakasi wakati wowote, mahali popote.
Maisha yetu yasiwe na ukakasi wakati wowote, mahali popote.
Cha kwanza lazima usafi wa kanisa. Hakuna uamsho na wazinzi ndani, hakuna uamsho na wachawi ndani, hamna kitu hicho. There is no such a revival. Labda kama tunataka kumanipulate watu, labda kama tumeshindwa. Ilikuwa tunaita mdomo wa chupa, yani kembamba huku ukinyeshewa mvua mpaka ulale chali ili wengine waivute. Sasa hivi ndio wanazovaa, hawavai, ndio wanavyovaa, wanaita fashion. Wajinga wakubwa. Ilikuweko miaka 60 iliyopita. Kama nguo za kuangaza za zamani za Wamisri.
Wakina dada wanajua kwamba ili aolewe, ili aonekane kwa mwanamume mpaka ajipodoe, ajirembe, avae kinguo cha kumwonyesha uchi. Hapana, ni ushamba huo. Mimi tangu 2017 nimesahau lini nimevaa nguo ya kuonyesha mguu wangu. Mimi mwili wangu ni mwili wa Bwana, kwa hiyo hakuna haja ya kuonyesha onyesha tu, yani unavaa tu vyovyote. Kama hii gauni nimevaa limeshuka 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 mpaka miguuni, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao umenipa kujipenda na kujifurahia. Vaa vyovyote, na maandiko matakatifu yanasema upendeleo ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Jilembe, jipodoe, paka vya kupaka, lakini bado amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Lakini pia Zaburi anauliza ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Anasema ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Daudi anasema na kwa moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikamwangalia mwanamke au nisije nikamwangalia mwanamke nikamtamani. Moyoni mwangu nimeliweka neno. Kumbe moyoni kuliweka neno la Mungu, huwezi kumwangalia kijana kwa kumtamani kwa namna ya zinaa, huwezi kumwangalia binti kwa namna ya kumtamani. Yaani kila mwanamke unayemwangalia unaona ningekuwa na yani yule dada yule kaka yule. Hapana bwana, acha ushamba. Mungu kwanza, mengine yatafuata. Filipi 4:2 anasema namsi Ewodia namsi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima wa milele. Mi pointi yangu hapa ipo kwa wanawake. Napenda sana injili ya Paulo, nikiangalia sema yani wanawake kwamba tunavyomsoma Paulo mtume alivyokuwa mtu mtata sana kwa Mungu, alivyokuwa ni mtu wa kujitoa sana, mtu ambaye anasema ni nani anashuhudia kwamba nimewahi kula bure kwake. Sasa katika wakati ambao unaona wanawake wanashindania hiki, wanatafuta hiki, wanatafuta kile, kumbe wapo wanawake walioshindania injili pamoja na Paulo. Sasa mimi nataka kuwa miongoni mwao.
Mimi naamini kwamba kanisa safi inawezekana. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kiongozi wetu Mbarikiwa, pamoja na kwamba amefungwa, lakini kanisa letu ametuaminisha sana na kutengeneza msingi wa kwamba tunaamini katika ubora na sio katika wingi. Bora tuwe wachache tulio na mtazamo sahihi kwa Bwana kuliko kuwa wengi ambao hawaeleweki, huyu ana hiki, huyu ameshika hiki, huyu amemchukia huyu, huyu anamtongoza huyu, yaani kanisani kanisa ni vuruvuru, alieleweki. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi wangu ambaye ametengeneza msingi huo, na ni msingi huo utajengwa milele na milele, awe hai au asiwe hai. Tunaamini bora tuwe wachache tulio bora katika Bwana kuliko tuwe wengi ambao tupo tu hatueleweki. Mimi nayeongea ni binti, na mpaka sasa simu yangu haina chochote cha kuweza kutatanisha. Simu yangu naweza nikakuachia nikaondoka kabisa bila shida. Ukiingia WhatsApp message zinazoingia, uingie Facebook nayo iangalie, pengine upitie akaunti yangu, upitie YouTube ambayo upitie kwenye labda vitu ambavyo naangalia angalia, uingie uangalie message zinazoingia na kutoka. Ni vitu ambavyo viko wazi kabisa kwamba sisi ni nuru. Sasa sisi tukiwa giza, tulio kanisani tukiwa giza, watu wengine wasiomjua Mungu itakuwa ngumu sana kuokoka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mimi nikiwa msafi, mimi kwanza, na mwingine pia naweza nikamsaidia ikiwa mimi nitakubali kuwa msafi na kubadilika kweli kweli. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Anaheri mtu yule atakayetengenezwa kesi, anaheri mtu yule ambaye mtoto wake atauawa, na yeye pia akapewa kesi na hata kufungwa, pengine akauawa gerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.